Tamwambia nini mimi sasa? Tamwambia nini?
Ah, wewe ah.
Mimi nakuuliza swali na unanyamaza. Sasa mimi nitamwambia nini?
Naendesha gari bana.
Nitamwambia nini?
Utaambia nani nini?
Bibi yangu.
Kwani umemfanyia?
Life savings zote zimeenda.
Ati?
Ilikuwa sure bet. Hakika timu. Akaniangusha.
Umebet life savings zenyu zote.
Na hata petty cash ya kampuni imefanya nimefutwa kazi sasa.
Ulibet pia petty cash ya kampuni?
Hiyo ilikuwa kama investment. Na nilibet nikijua hiyo ni sure bet. Na ningewin ningeregesha na interest.
Ah, hiyo si the same thing, boss.
Shida ni kuwa nililose. Lakini ningekuwa naongea story nyingine sahihi. Lisa. Lisa amenipatia pesa yangu.
Lisa nani?
Lisa ni best yangu. Alikuwa na pesa yangu na sasa amenilipa. Sasa hino naenda kubet. Sasa hapa na bet tena, hino ni sure bet. Hino lazima hino iende.
Oh.
Ah, send, send, send. Send. Ah, hino iko vizuri.
Mtasini huu ni madrama tu, nina hustle life kwenye jiji kuu. Make a call, no feelings, tusi waste time na machillings.
Story kibao, usitupe mbao, itabaki umelala tu bao bao, just follow for a ride.
Fika in style, ni catch nikizum ni Njoro wa Uba.
Kama ungekuwa strict kwa watoto wako, Fifi would not be in this situation.
Oh, so unaona wewe ndo the best person kabisa kumguide.
Ama nisonge kando muendelee kuuana kama wajinga.
I gave you one job. One job, Steve. You're stupid.
Who doesn't want to be around Jackie Matubia?
I'm priceless, trust me.
I don't have to tell you, like, you have to treat me like a boss.
Ay, mama, haraka ni ya nini? Umesahau uko Mombasa?
Umeshajua mbona kuna watoto wanacheza pale nje.
Na mama, hakuna kuongea na food kwa mdomo. Meza kwanza. Ehe, kwa nini hakuna watoto wanacheza hapa nje?
Wanaendanga madrasa na hata leo rafiki yangu Faiza ameni-invite.
Ati?
Jana nilienda na hata leo pia nataka kuenda.
Madrasa? Na mnafanyanga nini huko?
Tunasoma.
Wait, ngoja. Wewe, Stacy of sound mind. Unataka kusoma na uko holiday?
Daddy, sio ya shule boring. Ah, hata ni sawa. Kama hutaki pia niende, unaweza baki huku, unaweza nipeleka mall ama pia unaweza nipeleka kwa Auntie Furaha.
Ah, ni sawa. Ni sawa tu. Madrasa ni sawa.
Sawa.
Ah, lakini itabidi nimekupeleka leo ndio nione ni wapi huko.
Ai, dad, ni hapa tu. Leo nataka kutembea na akina Faiza.
Hapana. Lazima nikupeleke leo alafu tutajua kama the other days utakuwa ukienda nao.
Sawa, ngoja tu kidogo. Karibu ni sahau. Twende. Hii ndio uniform. Nikikosa kwenda hivi siwezi ingia. Twende. Twende. Naona pale? Pale hapo.
Ni hapa?
Ni hapa. Ah, thanks Dad. Bye. Fungule.
Samahani, hii ni taxi?
Ndio.
Unaweza nipeleka Kizingo na pesa ngapi?
Labda niashe up to an estimate nasema ngapi?
Si lazima, wewe niambie tu ni pesa ngapi twende.
500.
Ni sawa. Ingieni.
Baba, kwani lazima twende?
Si lazima. Kwanza wewe uliniahidi utapata maksi ngapi?
Nilikuahidi kuwa nitapata max 400 na zaidi.
Na wewe Asad?
350 au zaidi.
Basi afadhali turudi nyumbani tu kama hamkuweza kutimiza ile ahadi.
Lakini baba,
Ati?
Tutaenda holiday class.
Aya, muwe na siku njema, nitakuja kuwachukua jioni.
Nawe pia.
Hii ndio shule yao?
Yeah, ni expensive kidogo lakini ni shule nzuri sana. Utanipeleka kazini Mwembe, nitakuongezea 300.
Sawa. Okay. Wacha nikuulize
Ali.
Ali ya Njoroge mimi. Watoto wako wanaenda Christian school?
Naam.
Lakini si mmetoka madrasa tu saa hii?
Naam.
Hiyo si shida?
Kwa nini iwe shida?
Unaona, mimi familia yangu sisi si
Waislamu
wa kwenda madrasa. Lakini leo Stacy mtoto wangu ameinsist nimpeleke madrasa aende asome na wenzake.
Good. Unajua sisi wazazi ndio ambao tunawakosea kwa sababu watoto hawajui dini, kabila au rangi, kwa sababu wakijua dini zote mbili ni nzuri, wataishi kwa amani, upendo, upole na kuelewana.
Hapo kuna point mzuri hapo.
Asante. Uwe na siku njema.
Pia wewe.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Wangui?
Yes.
No, it's okay. Tajiingiza mwenyewe. I'm a grown up.
Tunaenda wapi?
Njoro wa Uba.
Kama ungekuwa strict kwa watoto wako, Fifi will not be in this situation.
Oh, so naona wewe ndo the best person kabisa kumguide.
Ama nisonge kando muendelee kuuana kama wajinga.
I gave you one job. One job, Steve. You're stupid.
Who doesn't want to be around Jackie Matubia?
I'm priceless, trust me.
I don't have to tell you, like, you have to treat me like a boss.
Njoro wa Uba.
Karisa, uone venye wewe kukunywa pombe ni shida.
Pole my dear. Niwe radhi. And you know what? Hata kwanza sijakunywa pesa yote. Nimebakisha 2,000. Ah, look at me. I meant 200. Si umwambie babako achukue hii 200 iwe kama mahari ya kuanzia. Wewe kwanza uliniambia kwenu rashashio hailipwi ikaisha, si ndio? Na basi kama hazilipwi kamili, Si umwambie tu achukue hizi 200.
Madam, mna rashia leo?
Tulikuwa tunaenda Russia lakini hatuwezi jua status ya huyu.
Amekunywa pesa zote za rashio.
Imagine na beshte zangu walikuwa wamechangia.
We?
No worry. No worry. Mimi niko na mjombangu. Si wewe unajua yuko America, Texas. Namwambia tu anipatie pesa kidogo ya kushughulikia hii maneno. Sawa, usilalamike my dear Wangui. Mambo ya mimi kunywa pombe hiyo niachie mimi na tutazungumza hiyo nyumbani. Sawa? Unajua nini? Sasa hivi kitu muhimu ni tutafute pesa ya kushughulikia haya mambo ya ruracio. Alafu kwanza wewe, babako ni tajiri, anahitaji hii hela kweli? Ha? Ha? Babe, babe, Wangui. Wangui, babe. Ah, lakini si hata ulinipata hivi kama mimi na leo. Kwanza hata tulipatana baa. Wangui.
You have an incoming call request.
Eh, fundi, ni aje?
Mm.
Ntamu?
Sana.
You're welcome.
Ongea kama wewe ndo chef.
Si ni mimi nimebuy?
Ai.
Mm.
Wajua kuna mahali chakula wachapikwa. Alafu huwa kuna ukuta minne hivi ta ta ta, alafu juu kuna paa. Eh? Hiyo place yaitwa hoteli.
Oh, tit for tat, eh?
Ah, at least yangu ilikuwa original.
Mm.
Mm.
Mm. Unajua pia unaweza kuja kwangu nikuoneshe venye pia mimi ni chef mkali.
Mm. We, na mama commitment.
Unless ukuje huwezi jua.
Wajua huwezi enda kwa mwanamume hivi hivi tu. Ah, nyinyi mna siri hata mbalaa. Nimesema kitu kibaya, Njoroge?
Wa, hiyo ni time.
Kwani unataka kwenda already?
Si tunataka ni nini? Ni
Hebu ngoja, ngoja kidogo. Hello Steve. Ah, we na mambo gani sasa hayo? Ah, sawa, sawa natuma. Saa hii natuma.
nini?
Unajua last month nilikuwa na partner, business partner, alafu akaquit. Sasa yeye ndo alikuwa handle mambo ya admin, mambo ya accountants. Sasa hii mimi sielewi chochote, naogelea.
Wa?
Kama sasa hiyo ananiambia sijui mambo ya statutory, mara tax, VAT, sielewi kitu hapo.
Statutory deductions ni zile taxes unafaa kulipa every month kama pay as you earn. Na pia kuna zile za NSSF na NHIF. Hizo unafaa kulipa by the 9th of every month. Otherwise utadeal na mafines ushangae.
Basi nadhani huyu mtu wangu yaniibia. Manake nitamtumia pesa on the 9th, eh? Alafu tena akaekae kidogo aniulize pesa zingine on the 18th.
Hiyo ya 18th hiyo ni VAT. Deadline yake huko 20th of every month.
Okay. Mmejuaje haya mambo yote? Kama kulikuwa na mtihani wa statutory na VAT taxes pale driving school. Nimesema kitu kibaya, Njoro?
Ah, hapana. Ni time. Hiyo time imeenda sana.
Kama ulivyosema hapo awali.
Nikaa nini? Nikaa request imeingia.
Haya. Acha mimi nipambane na mambo yangu ya statutory hapa.
Customer request.
Ma,
Pole pole, ni juu niko nervous.
mbona uko nervous? Na ni mimi ndo naenda university.
Wewe ni mtoto wangu wa pekee. You're my family. You're my everything.
Siendi mbali. Na pia weekends tutakuwa tunaonana.
It doesn't matter. You mean everything to me. Utanifanya nilie. You make me so proud.
Asante mama.
Nataka uwe safe, Emma.
Mom.
Emma, I'm serious and this is serious. Ningependa sana nijue 100% utangoja mpaka uolewe or at least after umalize university. But it's good to be safe than to be sorry.
Mom.
Emma, nimekwambia mara mingi sana. As much as I love you and as much as I will take nothing back. Kusema la ukweli, nilipopata mimba first year nikijoin university, maisha yangu haikuwa rahisi and it took me so many years to take my life back into track. Na mpaka saizi sina hata degree na kazini nimegonga ceiling.
Mom, nakuelewa.
Then that's good. Focus on your dreams. Kila kitu kina wakati wake. Hii sio ati ina protect mimba peke yake, hadi magonjwa mengine ambayo inaweza haribu maisha yako kabisa. Emma, nitakumiss.
Njoro wa Uba.
Still on the old My DStv app? Time to make the switch. And yes, it's as easy as it sounds. Just download the new My DStv app and log in as you normally would. Everything you need is right there. Your account, your settings, your offers. It's a smoother way to pay, upgrade, reconnect, or clear errors. All in fewer steps. No hassle, just more control in less time. Download the new My DStv app, made to make it easy.
Njoro wa Uba.
Hello? Utaongea ama hautaongea? Okay, this is getting creepy. You do know that I'm in the police, eh? Nitatrack hii number.
Cess, it's me.
Njoro, ulipata hii namba aje? Are you stalking me?
I'm not.
Says a creepy breather on the other side of the phone call. Stop stalking me, Njoro.
I'm not, I promise. I just wanted to know how you are.
Njoro, niliacha everything and everyone behind. Nilikuacha wewe especially. Najaribu kumove on na kubuild future yangu. You're part of my past, so please, please, stay in my past.
Cess, let me just say,
No, Njoro. You had all the time kusema kenye unafaa kusema. Instead, from day one, ulikuwa unanidanganya, so why should I believe anything from you now?
Cess, that was at the beginning and I thought we shall resolve your story.
Why are we even having this conversation? Njoro, move on. I have.
Move on. You broke my heart.
Have an incoming call request.
Hello? Aya, sawa, nakuja.
Pole pole baba, utaniangusha. Pole pole. Angoja. Habari ya kushinda Njoro.
Mzuri.
Sasa tuko kwa gari, tuambie tunaenda wapi?
Baba, si nimesema ni surprise.
Tutaki surprise.
Baba, hutaki surprise? Peter na Julian. Si najua nawapenda tu sana. So you know that baba, si ndio? I need you guys to be strong. Kuna kitu nataka kuambia. My cancer is back.
Hapana mama, hapana.
Papa, you guys are strong. Si ndio papa? Peter, unajua nakupenda, si ndio? I love you guys so much. Si tumesema tunapeleka for an ice cream treat. Sawa? Tuende ice cream. Sawa baba? Be strong. Sawa.
You have a text message. You have a text message.
Kama banka kwa sababu ako na kesi ya fraud and embezzlement.
Wow. Okay.
Yeah, so hiyo kesi bado inaendelea and as much as mwenye alirusha invite anasema ako innocent kotini, the truth is alichukua facilitation fee from wakubwa wake so that I look the other way wakiiba.
Wow.
Yeah, unfortunately, like I said, hiyo si hypothetical and that's my story.
Allegedly, vile wanasema kotini.
Yeah.
Okay. Is that everything?
Hypothetical, yeah. And this is truly, truly hypothetical because hata mimi mwenyewe siko sure. There is a chance that huyu mwenye alitupa invite
Mm-hmm.
ako na commitment ingine on the way
Huh?
with another woman who broke his heart.
Ati? Oh.
Yeah, and hiyo ndio kweli yake yote. Actually, kijana amekuwa akikonda huku akijaribu kushikilia historia yote.
Okay. Sawa. Mimi pia, hypothetically, nimemada mtu.
Ati?
Ay, relax, relax. Ay, nilikuwa najaribu ku match up to your story but nikakumbuka wewe ni Kipchoge, unaweza nikimbia. So relax. Okay. Anyway, I am glad you told me.
Me too.
So, cheers.
Cheers.
Unaona? Naona nini unafaa ku add next time ndio tucheers vizuri. Unaona?
Naona. So hypothetically tunaweza sema date ilienda poa.
Hypothetically, hiyo ilikuwa date?
Ah, unataka kuniruka eh? Na venye nilijitolea?
We, tumekula kebab kwa gari yako. Mimi sijaona effort hapo. Hata afadhali shawarma kwa gari yangu.
Na difference ni gani?
Exactly.
Haya, good night. Tutaonana kesho. Ah, sema dad, wacha nikuonyeshe kenye rafiki yangu Vaishali alinifunza.
Fundi, hypothetically unataka mtoto?
Ati? Too soon, Njoro, too soon.
Eh? Hapana, hapana, namaanisha huyu commitment wangu. We, unaweza mchukua mwishi naye. So imagine amekuja kama amevaa sare ya Kihindi akidance na sasa hiyo asubuhi nilimwacha madrasa na hijab.
Ana dance poa?
Definitely not as good as baba yake.
Hebu chukua video. Hiyo ni material poa ya kumblackmail baadaye.
By the way, hey, haya sawa tuongea.
Kama ungekuwa strict kwa watoto wako, Fifi will not be in this situation.
Oh, so naona wewe ndo the best person kabisa kumguide.
Ama nisonge kando muendelee kuuana kama wajinga.
I gave you one job. One job, Steve. You're stupid.
Who doesn't want to be around Jackie Matubia?
I'm priceless, trust me.
I don't have to tell you, like, you have to treat me like a boss.
Unaweza kuja kwangu nikuoneshe venye pia mimi ni chef mkali.
Na mama commitment.
Unless ukuje huwezi jua.
Umebet life savings zenyu zote. Ilikuwa sure bet. Hakika timu. Akaniangusha.
Umwambie babako achukue hii 200 iwe kama mahari ya kuanzia.
Mnarashia leo.
Tulikuwa tunaenda Russia lakini hatuwezi jua status ya huyu.
Sema dad, wacha nikuonyeshe kenye rafiki yangu Vaishali alinifunza.
Fundi, unataka mtoto?